Production by young people in different parts of Kenya.
Na tahadhari imetolewa kwa wakulima ambao wanafanya shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji kupunguza matumizi ya kemikali na mbolea, kwani imebainika kwamba matumizi hayo yamechangia kwa kiwango kikubwa cha uchafuzi wa maji. Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Dr. Kiprono Rono wakati wa zoezi la upandaji miti ambalo lilifanyika katika kidimbwi cha Ondiri wakati taifa likiadhimisha siku ya mazingira. Dr. Rono amesisitiza umuhimu wa mbinu endelevu za kilimo zinazolinda afya ya udongo, vyanzo vya maji na mazingira kwa jumla, akisema kwamba hatua hizo zitasaidia kulinda rasilimali za asili kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Wadau hao wameunga mkono kauli ya katibu mkuu, huku nao wakihimiza Wakenya kuendelea ama kuendeleza shughuli za upandaji miti mara kwa mara.
Government of Kiambu ili tupate chakula.
Gira sana kama sufuria kwa kichwa, wakianza kuweka sufuria kwa kichwa wana.
Some of the contaminants in the water here are related to poor farming practices. The way we are also doing farming also affect our rivers, because the type of fertilizers we used, which are sometimes washed to the river bed, affect the whole ecosystem, the ecology, the living organism in the river, in the riverbed. And from what we have seen here, as a Ministry of Agriculture, we'll give some guidelines and rules for our farmers on the minimum, what is called minimum space we should give to our rivers.
Ningeuliza wale wanafanya ukulima katika karibu na mito waache hiyo tabia kabisa, kwa sababu hiyo maji kwanza tunaichafua kwa kutumia zile borea ama fertilizer. Pili, hiyo tukipanda miti kama hii inaitwa blue gum inakunywa maji zaidi hata kushida ile mimea ambayo tunatumia kama chakula.
Juhudi zetu za kupanda miti siku ya leo zisiishie hapa. Tuwe na miradi ya kupanda miti kila mahali, tuwe tunajitolea. Unapanda mti hata pahali ambapo unaishi, pahali ambapo unafanya kazi. Ukipanda mti unazingatia mazingira na unazingatia vipengee vya katiba ya kwamba tunafaa kuadhimisha kiwango cha 15% ili tuweze kuwa na climate adaptation.